Ni shoga yangu. Mimi mwenzio sifurahii kabisa ndoa yangu kwa kweli. Usifurahie ndoa yako shoga yangu, akati mumeo anakupa kila unalolitaka, kila hitaji ya moyo wako mumeo anakupa. Mumeo yuko vizuri kabisa. Ni kweli shoga yangu, na mume wangu mimi pesa sio tatizo kwake, chochote nachokitaka mimi ananipatia, lakini tatizo lake ni moja tu mume wangu jamani. Niambie tatizo gani hilo la mume wako? Shoga yangu, usinifiche, mimi nawe ni marafiki, ni mashoga wa muda mrefu. Tatizo gani hilo? Hebu niambie. Sifurahii tendo la ndoa kwa kweli. Yaani mume wangu anapiga kimoja tu chali, yaani kimoja tu yakamaliza. Mimi hata sifurahii tendo, na nikimweleza huwa hata ajali ajali kabisa yani. Jamani, sasa wewe umechukua hatua gani ulivyoona haya yote? Nimetafuta mchepuko, nimetafuta mchepuko shoga yangu. Yaani huyo mchepuko ananisugua, ananisugua mpaka kwenye unyayo. Nikifika tu kwa mume wangu sina hata pressure, apigage tu ako kabao kabao kake kamoja na kupigaga, mi sina hata pressure, nampa tu nampa tu hiyo achukue afanye anavyotaka yeye, kibao kimoja na lala zangu. Una hatari we shoga yangu. Sasa kama siku akijua unamchiti unafikiri itakuwaje? Mwenyewe ananichiti, kwa nini sasa apige kibao kimoja tu chali? Sio kama ananichiti, na nikimweleza hata ajali. Sasa naanza kupata picha shoga yangu, inawezekana ni kweli kabisa, inawezekana ni kweli ana mchepuko huyo. Kwa nini sasa umwelezee afu asijali? Inaonekana kweli ana mchepuko huyo. Hivyo shoga yangu, kwani huyo mchepuko ni nani? Eti shoga yangu niambie kweli, kwani huyo mchepuko ni nani? Ni wa mtaani hapa hapa au wa sehemu zingine? Hebu niambie basi shoga, mimi na wewe ni mashoga muda mrefu, hatuwezi kufichana kwa chochote kile. Shoga yangu, ndiyo shoga yangu ni wa hapa hapa mtaani kwetu. Lakini shoga yangu, naomba iwe siri. Tunajua mimi na wewe ni mashoga wa muda mrefu, na ni kweli tunatunziana siri. Kwa hiyo shoga yangu, naomba iwe siri baina yangu na wewe. Sawa shoga yangu, mimi nitakutunzia siri. Mimi na wewe tumetoka mbali, kwa hiyo wewe niambie tu, usijali shoga yangu. Sawa, nitakwambia shoga yangu. Huyo mtu anaitwa ni Steve Mweusi, najua unamjua. Sasa shoga yangu, Steve Mweusi, umekosa mabwana hapa mtaani. Sasa Steve Mweusi shoga yangu, mfano unafumaniwa na mmeo, alafu akiangalia ni Steve Mweusi, jitu jeusi, jeusi kama kamwagiwa hoili. Sasa wewe utakuwa unamwaibisha mumeo. Jitu gani lile linatisha vile? Mweusi anaonekana tu meno. Jitu gani? Ah bwana, unanizalilisha bwana, sio kwa mtu yule kwa kweli. Kweli nakwambia sio kwa mtu yule. Mtu mweusi kama nini? Ah, shoga yangu na wewe bwana. Mi bwana simpendi, sema tu ananipa mshedede, ananikoleza. Kwa hiyo mimi hata simpendi yule mume wangu, nampenda mume wangu. Yeye tu naenda kule kwa sababu ya kunipa tu mshedede. Sasa mimi nimpende yule mtu gani yupo kama katoloka makumbusho. Haya shoga yangu, sikuwezi. Endelea bwana na mambo yako, mimi hata siyaingilii.
Dadeki na wapenda nyie na ao mabwana zenu.
Kudadeki, tunakupenda wewe na huo mshedede wako.